Uvuvi na mifugo, kwamba ni kwa namna gani ambapo sasa tutaweka mikakati ya pamoja ambayo mahususi inakuwa ni lengo ni kutaka kuunganisha kati ya taasisi za umma na taasisi binafsi. Tunataka tuangalie kwamba ni kwa namna gani katika eneo la kilimo tutamkomboa mkulima kutoka hatua moja aliyopo ili aende kwa hatua ya pili ambayo ni kubwa zaidi, kwa maana kwamba tunataka tuangalie namna gani sasa mkulima ataacha kutumia kile kilimo cha mazoea bali atumie kilimo ambacho kitakuwa na tija zaidi. Kwa tutakuwa tumelenga kuinua pato la mkulima moja moja, lakini zaidi kuinua pato la taifa. Lakini pia eneo la pili tutatizama katika suala zima la kuangalia biashara ya kahawa, ambapo mwananchi sasa ambaye anajihusisha katika kilimo cha kahawa anaweza sasa akaondoka katika hatua hii ya kuwa kutegemea tu pengine zao hilo, kwa maana kwamba pengine tunaangalia bei inapokuwa imeshuka, je, mwananchi anaweza kutumia mbinu gani nyinginezo ili basi aweze kupata faida kubwa kutokana na lile zao lake. Tatu, pia tutaangalia mpango wa taifa wa kuhusiana na JSDP 2 ambao sasa huu ni mpango wa taifa kuhusiana na swala la kilimo, ambao ni mpango mahususi wa taifa ambao umewekwa na serikali. Yanakuwa kwa maana kwamba yaweze kupata soko la uhakika pindi yanapokuwa yamezalishwa. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba ukitizama sisi kikundi kazi na katika maelezo niliyotoa hapo ya awali ya kwamba tujikite sasa kuangalia katika swala la kilimo, na pia tutaangalia mifugo na uvuvi. Katika kilimo tuangalie sasa mazingira ambayo mkulima yatakuwa mazingira wezeshi, kuanzia kwanza kwa hatua ya kwanza ya uandaaji wa shamba. Mwananchi anapokuwa anaandaa shamba, je, anatumia zana gani ambazo zitamsaidia kuweza kuandaa shamba lake katika muda mfupi ili aweze kuendana pengine na msimu uliopo. Lakini pia katika hatua nyingine tunaangalia mazingira ambayo yatamwezesha mkulima pale anapokuwa ameandaa shamba, je, atatumia pembejeo gani katika swala la mbolea, lakini zaidi kwa kuanzia na ile mbegu atakayokuwa amepata mbegu bora, na hivi vyote vitamsaidia mwananchi ili siku ya siku aweze kupata mazao bora zaidi. Na hatuishii hapo tu kwa maana ya kuangalia mbolea na vitu vinginevyo, lakini pia tutaangalia katika kipengele cha viuatilifu kwamba mwananchi pale mazao yake yanapokuwa mashambani, je, aweze kutumia viuadudu gani ambavyo vitapambana pengine na visumbufu ambavyo vitajitokeza wakati mazao yatakapokuwa shambani. Lakini zaidi pia tutaangalia kwamba mwananchi pale atakapokuwa amevuna mazao yake, je, atayahifadhi katika njia gani nzuri ambayo itamwepusha mwananchi pengine na ule sasa hivi tunaona tatizo la sumukuvu, kwamba je, tutaangalia zile storage facilities mwananchi aweze kuhifadhi vizuri. Lakini zaidi pia tutaangalia kwamba mwananchi, je, soko lake litakuwa wapi, kwamba anapokuwa amezalisha chakula chake pengine au mazao ya biashara, mwananchi asifanye tu kwa maana kilimo, kwa sababu tunalenga kilimo kiwe ni kilimo ya biashara, lakini kisiwe ni kilimo cha kubahatisha. Tuwe na uhakika kwamba mwananchi anapozalisha ana uhakika wa soko, ili siku ya siku sasa isije ikafika sehemu mwananchi akaona alichokifanya hakina manufaa kwake. Na hiyo haishii kwenye kilimo tu, lakini pia tunatizama katika swala zima la uvuvi.